Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Unajua kibongo bongo sasa hivi kila mtu anamiliki kitu chake cha thamani ambacho najua ni thamani kubwa zaidi. Platinum Diamond yeye anamiliki Rolls Royce ambayo ina thamani kubwa zaidi. Of course wako wasanii wengine ambao wanamiliki vitu vingi vya thamani. Sasa nataka nikuletee moja ya kitu ambacho kimekuwa kizuri sana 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 kwa watu maarufu mbalimbali ambao wanamiliki vitu vya thamani. Mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or kwa mwaka 2022 Karim Benzema, miongoni mwa washambuliaji hatari zaidi duniani. Of course yeye yuko na vitu vyake vya thamani ambavyo anavimiliki. Kama nakumbuka vizuri, Ronaldo, Messi, Neymar wanamiliki vitu vingi vya thamani ambavyo ni thamani kubwa ambavyo wao wanakuwa wanavipenda. Lakini acha nikwambie tu moja ya kitu ambacho anamiliki Karim Benzema sasa hivi, na ni kitu cha thamani sana sana sana. Karim Benzema, kumbuka, amebeba tuzo kwa mara ya kwanza ya mchezaji bora of course wa dunia maarufu kama Ballon d'Or ambayo inatolewa na kituo cha Ufaransa kule au vibana. Karim Benzema aliingia kuichezea Madrid akitokea Olympique de Marseille mwaka 2009, ambapo mpaka sasa hivi ndiye mshambuliaji hatari zaidi kwenye kikosi cha Real Madrid. Amefunga magoli mengi sana, lakini juzi hapa Karim Benzema kwenye hafla ya ugawaji wa tuzo za Ballon d'Or zilizotolewa huko jijini Paris nchini Ufaransa katika ukumbi wa Théâtre du Châtelet usiku wa Jumatatu, Benzema kwenye mkono wake kulia alikuwa amevalia saa aina ya Richard Mille of course yenye thamani ya bilioni 1.2 au vibana. Aiza sasa sio saa tu, akitupekea cha thamani ambacho anachomiliki nyota huyo, pia anamiliki magari ambayo thamani yake so poa. Unajua ana gari kama Bugatti Chiron, Veyron Purosangue, McLaren, Mercedes, lakini pia Mercedes G65, of course Audi RS4, lakini RS6 pamoja na RSQA Q8 of course. Hivyo ni vitu vya thamani ambavyo Karim Benzema anavimiliki. Nataka niulize wewe, ushakumiliki kitu gani cha thamani ambacho maybe mpaka sasa hivi tukipiga hesabu kinafika kwenye milioni, bilioni, ili tukuingize kwenye namna ambavyo hawa washikaji nao wanamiliki vitu vyao vya thamani. Endelea kuenjoy muziki na maisha, maisha na muziki. Maboy Soba Tanzania, Afrika nyumbani. Niambie nani ambaye anamiliki kitu cha thamani zaidi kuliko hichi ambacho anamiliki Karim Benzema na thamani yake ni shilingi ngapi? So ukiniambia hivyo kupitia ukurasa wangu wa Instagram utakuwa umenisaidia pia kujua wasanii ambao wanamiliki vitu vyao vya gharama zaidi kwa sasa hivi kibongo bongo. You feel me? Endelea kuenjoy muziki na maisha, maisha na muziki.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.